Vile tumesema si rahisi, si rahisi kuwa mtoto wa kike, imekuwa ngumu sana. Okay. Kitu yenye mimi naweza omba juu nimesikia mkisema serikali, nimesikia hapa serikali ilitoa hizo pads milioni.
Milioni 800.
Mimi sijui juu sijaiziona, kama si hizi zetu za kusaidiwa na Mheshimiwa Glo, mimi sijui juu sijaziona, lakini kama ziko inaweza kuwa poa tukifika mahali tuache hizi vitu, kama kuna corruption ama kuna nini, maybe tunaweza songa mahali, mtoto wa kike anaweza fika mahali ana smile, tunaweza maliza hizi stori za early mothers. Nimekwambia mimi kwenye niko mtaani kwangu, nikitakata mama mwenye ako na 16 years na ako na mtoto nitapata ni wengi. Kwa nini? Mtoto anafika 16 years ameanza kunyesha, mamake hana hiyo pesa kumbuyia pad. Mtoto ataenda, wale vijana wetu wa pikipiki wamejaa stage, atapita pale aone mwanamke ako na hizo nguo damu zinamtoka.
Damu zinamtoka.
So akiona hivyo, si atamtongoza. Kumtongoza pad ni 70 bob. What next? Si wataenda naye kuja niende nikubuyie pad. Nini ingine tutaona? Tutaona ndo huyo pia ako na mimba, ndo huyo amezaa. So tutamaliza lini? Tutamaliza lini? Mimi sahii nikakuta Mr. President, neza omba sana afanye kila mahali kukuwe na pad, kama ni kwa shule, kama ni okay, tuseme kama this is a community, kwa hii community tunawekewa pad hapo. Mtoto wa kike ako na smile, anaweza chukua, anaweza access vile wana access condoms kila mahali. Tukienda kwa public toilets tunapata kuna condoms. Tukienda hata kwa hapa kwenye wanaochenga balls kunaitwa aje, kwa viwanja zao unapata kuna nini ya condoms ziko hapo.
Hata ofisini, kwenye vyuo vya ofisi.
Ofisini kunazo. Mbona sisi tustambulike? Mbona mtoto wa kike akuwe na sei? Mbona tusiekewe mahali? Mimi naweza omba tu serikali pia itujali sisi kabisa. Kwenye imefika ni ngumu kabisa, sio rahisi.
Amezungumzia hoja nzuri sana.
Na yale yote amezungumzia yako katika mapendekezo ya sheria ambayo imependekezwa na dadangu Senator Gloria. Ameweza kuomba serikali kwamba katika maeneo yote ya kijamii ya public places tuweze kupata hizo sodo, kwa sababu ni wanaume wanapata condom ambayo ni starehe, it is leisure. Having sex ni option, unaweza chagua kufanya ama kutokufanya,
Unaweza chagua.
Hata siku hizi hawatumii.
lakini sisi kama watoto wa kike ni lazima tukipenda tusipende, tutaingia kwenye hedhi, na ili tuweze kupambana na changamoto ambazo tumezizungumzia hapo awali, na dadangu Gloria ameweza kupendekeza hilo swala ili liwe sheria. Hata ukienda pale Uhuru Park kuwe na maeneo tu ambao unajua mimi nikipatikana kwa ghafla, manake hedhi inakuja katika njia tofauti. Ndio kuna wale wanakuambia mimi tarehe yangu ni tarehe fulani fulani, lakini sasa hivi hapa naweza shtuliwa, naweza pata habari za kushtua, mwili wangu ushtuke na nianze kuvuja damu. So kama sina hicho kitu katika kipochi changu nitaathirika hapa,
Na ndiposa ni kawaida kwa pochi la mwanamke ni huwezi kosa sodo.
iweze kuwa nayo. Sasa ni kwa sisi ambao tunavyo, wale ambao hawana, yule ambaye hana atapata vipi?
Hawana, hatuna, si wale, hatunanga.
Na hao ndio wengi.
So ni muhimu sana katika kila eneo. Mwanzo hizi program hata zingekuwa champion, kwa sababu health is a devolved function. Magavana wachukue hili jukumu na wao watenge kima cha pesa ambacho kila mahali. Kwa mfano pale Mombasa kwetu, ukienda Mama Ngina kwenda kujivinjari, alafu ujipate kwa katika hiyo hali, lazima kuwe na mahali ama ofisi maalum ambayo imewekwa, unaweza kwenda kujiokotea kama ni pesa mbili kwa wakati huo uende. Na ikiwa ni kazini pia, maeneo ya kazi, wale wanaoajiri kama ni private companies waweze pia, wajua ikikuwa sheria inakuwa obligation kwa kila mtu. So the private sector, the government, kila mahali tunaingia sisi kama wanawake, tunaomba naomba sana, ni vile tu tunaenda recess Thursday, kumaanisha hiyo bill haitazungumziwa sahihi, lakini ile siku itazungumziwa. Mimi naomba tu senators wote ambao wako na kura, wajua shida ya sisi nominated, hatuna kura. Sisi tunaweza kupropose legislative agenda, lakini we cannot vote because we vote through delegations. Wale waliopigiwa kura kutoka magatuzi 47 ndio wanapiga. Tutawaomba na tutafanya lobbying, tutafanya kile kinawezekana, na tutawaomba hata nyinyi watu wa media mtusaidie kusukuma wale ambao wanaweza kupiga kura wapigie kura, huo mswada upite, ili kila mahali katika jamii yetu tuweze kuwa na uwezo wa kufikia Hiyo bidhaa.
Lakini kutokana na juhudi ambazo mnazoziendeleza kama zile zako za kuweza kumsaidia mtoto wa kike kule eneo la Pwani, hujui mambo yatakuwaje mwaka 2027. Huenda utakuwa upande ule mwingine, hutakuwa katika upande wa kuwa seneta maalum, utakuwa kwenye debe. Haya, sasa bado tukiendelea na huo mjadala bado tukiendelea na hilo swala, ulikuwa unazungumzia jinsi ambavyo pia changamoto ambazo unakabiliwa nazo, unapigwa sana kule. Ikizingatiwa jinsi hali ilivyo kwa sasa, mambo ni tofauti na wakati wetu, kwa sababu utapata wakati wetu, wakati tulipokuwa tunapata hedhi kwa mara ya kwanza ni labda ukuwa darasa la 8, kidato cha kwanza, mtu hata ushaingia katika shule ya sekondari, una ufahamu na una elimu ya kutosha kuhusiana na afya ya hedhi. Hali sasa ni tofauti, unampata mtoto hata wa miaka 7, miaka 8 anapata hedhi, akiwa darasa la 3, gredi ya 4 anapata hedhi. Wakati mnapoendelea kutoa hamasisho kule katika maeneo yenu, kama ni kwenye mitaa ya mabanda, katika kaunti zile ambazo mnatumikia, hali ikoje kwa hawa watoto wadogo?
Acha nikupe historia fupi. Mimi nikiingia mwezini, nilipovunja ungo, tulikuwa tunatumia videmu. Videmu ni leso inakatwa kwa vipande, unaweka, unajiwekea huko chini, unavaa. Hizo ndo zilikuwa pad zetu. So nataka kukuonesha usiri wa hali ya juu ambao kwa nini sisi tunakejeliwa tunapofanya haya mambo wazi. So wakati umemaliza jioni, umerudi ama unataka kubadilisha, wakati hata unafua kile kidemu, ilikuwa hupaswi kuonekana hata na mamako, maana yeye ashakufunza. Kwa hivyo ni aibu hata wewe kujulikana, yani haufai hata kujulikana uko mwezini, hufai.
Kwa hivyo hata hakujua.
Yani amejua, amekufundisha. Sasa akishakufundisha unafaa uiweke kama serikali, siri kubwa sana.
Niweke siri.
So unafua kidemu chako, hata unapokwenda kukianika pale unakianika, lazima ukifiche.
Na kabla sijasahau, labda wakati ulipokuwa unafunzwa alikuwa anakueleza maana ya kuweka siri?
Wanasema ni aibu tu, hii ni aibu, mtoto hufai kujulikana. Hata kuna familia, kuna mambo ambayo ukiwa kwa mwezi hauruhusiwi kupikia chakula jamii. Kwa nyumba yenu wewe achana naye, hafai kupika. Yaani ni uchafu. Ndio maana nikatangulia kusema mtoto wa kike kupata hedhi ni jambo la kidini, ni usafi, ni jambo la kutukuzwa, kwa sababu ni kupitia hiyo hedhi ndio tunapata kuzaa watoto.
Ndio maana tunaitwa mama
Kwa hivyo ni jambo ambalo linafaa kutukuzwa na kuchukuliwa na heshima ya hali ya juu, sio kufichwa kama ambaye ni kitu.
na kuheshimiwa.
Wajua, mimi najua vitu vibaya ndio vinafichwa. Unafichwa kama bangi. Wewe uko na mume wa mtu, ona sisi tumejua mambo ya kufichwa huwa ni mabaya. Lakini hedhi ni kitu ambacho ni kizuri, manake hata wewe mwanamke leo unapata hedhi, usipoipata unasikiaje?
Yeah, unaanza kujiuliza maswali.
Unaanza kwenda hospitali, mimi kwa nini sijapata? Kwa sababu si afya nzuri. Kwa hivyo ndo nilikuwa napeana hiyo story kidogo tu. So unapaswa kufua hicho kidemu chako, ukianika unaanika na nguo nyingine juu. Hebu niambie the stress. So hata mimi wakati nikiwa Coast Girls nikipata hiyo changamoto, si kwa sababu sikuwa nimejihami, lakini sasa ume overflow.
Hujajihami vizuri.
Ume overflow.
Sweta.
Na haiabsorb, ni kitu tu inaingia mahali alafu uende ubadilishe. So ni changamoto, ni aibu, ni jambo la kukirihisha. Na pendekeza mswada wa dadangu Gloria utakapofika katika floor ya Senate tuweze kuunga mkono ili tuweze kuwapatia watoto wetu confidence. Kwa sababu watoto wetu wa kike wanakosa shule katika term moja, wanakosa mwezi mzima.
Hizo ni siku nyingi sana.
Ushaona? Kama wanakosa mwezi mzima, hiyo ni kuashiria they cannot be competent enough to go, yani walinganishwe na watoto wa ile jinsia tofauti. Ama hata kama mtoto wako ni bright vipi, amekosa mwezi mmoja, hawezi kuwa competent kupata ile alama ambayo alikuwa aipate kwa sababu tayari amekosa. So ni ombi langu tuweze kuipa kipaumbele afya ya hedhi na usafi wa hedhi ili tuweze kupata confidence, ili tuweze kuafikia malengo kama jamii ya Kenya, kama jamii ya Afrika. Na kuna mbinu tofauti tofauti. Kuna mmoja aliweza kuniapproach, wanaita Jimbo Pad Bank. Wanasema unatumia mgomba, local materials kuweza kutengeza sanitary pads. Na ni jambo la kusikitisha ya kwamba we still procure these things. We can have our own local solutions, ambayo ni hiyo Jimbo Pad Bank ambayo nilisoma hata bunge, ni vile tu haijapata wafadhili. Tununue hiyo mitambo na tuweze kutengeza sisi wenyewe, tuone tutafika wapi, kwa sababu hata ya wale wasichana milioni 2 Na 200,000 ambao rais amewazungumzia kupitia Ministry of Education, wanaoweza kupata hizo padi 8 katika mwaka mzima wa shule. Bado tuko nyuma sana. Je, hizi pesa tukiziwekeza katika kuwa na local solutions za kuweza kutengeza hizi sodo za mashinani kama kupitia hiyo mgomba. Migomba ni mingi sana Kisii. Migomba ni mingi sana Mombasa.
Hata maeneo mengine nchini.
Migomba ni mingi sana. Kwa hivyo ikiwa hiyo kiscientific imepasishwa kwamba inaweza kuitengeza hiyo bidhaa, kwa nini tusijaribu kama nchi?
Kwa sababu hata iwapo tutaanza kutengeneza hivyo visodo, ni kumaanisha kwamba hata wakulima wengi watajitokeza na kupata nafasi ya kupanda huu mmea.
Kabisa. So we need local solutions for local problems.
Haya, tunatumai kwamba tutafika hapo. Kuna matumaini tukihamasishwa na tupate habari ambazo zinastahili, kuna matumaini.
Kabisa kabisa dada.
Hatuko pabaya sana.
Tuko pabaya.
Haya, Evelyn, wakati kando na kutoa sodo, mnawaelimisha pia hawa wasichana, ikizingatiwa kwa hivi sasa wasichana wenye umri mdogo pia wameanza kupata hedhi, mnawaelimisha ama mnawafikiaje? Mnazuru shule ama mnawaita kwenye baraza, mnawafikiaje?
Vile nimesema mimi ni wa mtaani. Mtaani tuko na community. So unaweza pata mostly Saturdays, weekends, si ukutana. Tunakutana, tuko na two groups, tunakutana, tunaongeleshana, okay, most of the time tumekuwa tukiongelesha about hizi vitu za GBV. Lazima tuelimishe juu unapata hapo nyuma tumekuanga na hizi stories za rape case nini, mtoto anaishi na babake anamdhulumu hajui, lakini sasa juu tulianza kukutana, tunaongea, tunawapea pads, tunafanya hivi, inaendelea ikifanya some changes kwa community yetu, imefanya changes kubwa sana.
Na mumeweza kuwafikia wengi.
Tumeweza kuwafikia wengi kabisa.
Mheshimiwa, wakati unapojaribu kumfikia mtoto wa kiume kule Pwani, tueleze jinsi unavyomfikia, kwa sababu labda kuna wengine ambao watakusikia na wasome kitu kutokana na juhudi ambazo unazitekeleza kule Pwani kumfikia mtoto wa kiume, ili hata aweze kumwelewa huyu mtoto wa kiume wakati wa hedhi.
Wajua kuna mambo mengi ambayo yamesemwa kuhusu pwani na kuna stori nyingi ambazo tulielezwa na wazee wetu ambazo kadri unavyokuwa unaona nyingine ni za kweli na nyingine si za kweli. Tumeweza kukuzwa kuona kwamba sisi tumeonewa kwa mambo mingi. So we've been living like victims and have that victim mentality. Lakini mimi nimeamini ya kwamba ukiwa na ndoto na ukitaka ku approach jambo ama ukitaka kupursue jambo, ni jinsi gani wewe mwenyewe utakavyolipursue. Kwa mfano kama sasa utasikia mambo mingi ya Wakali Kwanza, lakini kuna vijana wengi ndani ya mji wa Mombasa wako na mashirika tofauti tofauti. Juzi niliweza kwenda maeneo ya Jomvu, nikaona vile vijana wameweka wao wenyewe wako na studio yao, wako na mradi wa samaki, wako na nini, lakini hivi vitu hatujapata watu wa kuvisimulia, kwa sababu mara nyingi watu wanataka kile kitu ambacho kinachukulika kwa haraka. Tumeitwa Wakali Kwanza, hiyo masuala ya mugukasa hii inaendelea kwamba vijana wa pwani wako lazy, hawataki kufanya kazi, lakini huo sio ukweli, kwa sababu mimi niko na miaka 33 na nadhani mimi ndio mdogo katika bunge la seneti. Kwa nini nimefika pale? Ni kwa sababu kuna ndoto nilikuwa nayo na nikaweza kuikimbilia na nikaikuza.
Ukaikuza.
So mimi narudi kwa watu wangu, nawaambia jamani, hata mimi nilipoanza, mbuyu unaanza kama mchicha tu. Nilipokuwa naanza niliambiwa huyu naye anafanya nini kwenye msafara wa mamba, nikiitwa Burukenge. Lakini leo si mimi nimekuwa mheshimiwa, na sikuwa na pesa na sikuwa na nini, lakini nilikuwa na ndoto ambayo nilikuwa naifuatilizia.
Na una sauti.
Kwa hivyo mimi huwa nikienda kukaa na vijana wetu wa kiume nawaambia, hata ukifanya starehe, hata ukishika panga, hata ukifanya nini, hiyo haitatui yale matatizo ambayo tuko nayo kama jamii. Ni lazima tukubali tubadilishe mtazamo na mbinu ambazo tunataka kuleta suluhu katika jamii yetu. Na suluhu mojawapo ni kwamba tukubali kwamba sisi tunahitaji kuelimishwa masuala ya investment. Wajua sisi ndugu zetu wanaenda wingi Arabuni, lakini wanapokwenda Arabuni wanaambiwa watumane pesa, inajengwa nyumba ya kuishi. Umeondosha umaskini? Bado, kwa sababu tu umeweka watu wako wanaishi maisha mazuri.
Watakula nini?
Lakini ungekuwa umejenga ile nyumba ukaifanya ya biashara, ukakodisha nusu, ukaweka wa familia yako vizuri, Ungekuwa unapata kipato cha kila siku na si lazima uendelee kwenda kufanya kazi nje ili jamii yako istawi.
Ukaishi. Uarabuni.
Kwa hivyo kuna mazungumzo mengi na nashukuru shirika la Huawei, nashukuru wizara ya ICT. Tumekubaliana pamoja na wizara ya cooperatives kupitia PS wa SMEs wa bottom up wa Hustler Fund, wanakuja Pwani, wanakuja kuelimisha watu wangu, kwa sababu kuna mtindo wa kifuko ambao unachezewa kule Pwani unaitwa VSLA, village something VSLA. Nikisema hivyo wao wanajua nasema nini. So wanapoweka zile pesa zao, siku ya kuvunja tunawekewa ngoma taarabu kali sana, alafu tunapika biriani.
Unaburudika.
Na ukumbuke hizo ni zile pesa ambazo tumeziweka labda kwa muda wa miezi 6. So kile kitu ambacho mimi nimeona ni changamoto kubwa kwa watu wangu ambacho tunahitaji na nahitaji kusaidiwa kuwaelimisha ni kwamba jinsi tunapoweka akiba zetu tunapaswa kuziwekeza kivipi ili tupate mapato maradufu. Mtu anacheza chama, dadangu, anaenda kununua makochi. Mtu anacheza chama anaenda kununua TV. Ndio maana Kenya Women Finance ilianguka kule Pwani. At the end of the day umechukua loan, umenunua makochi. Kenya Women wanakuja wanachukua makochi ili kulipa deni lao.
Deni lao. Unabaki uko pale pale.
Unabaki sasa ndo unarudi kwenye umaskini zaidi.
Kwa sababu hata mafikra zako
Zako zimekorogeka, umevurugwa sana.
Umevurugwa.
So mimi naamini niko na ndoto na jamii yangu, niko na ndoto na vijana wa Pwani, niko si Mombasa, na vijana wa Pwani, kwa sababu ni lazima kasumba fulani tuziondoe ili tuweze kukabiliana na matatizo yetu head on, kwa sababu tukiendelea tu kukaa tukisema oh hivi oh vile, imagine ndani ya mji wa Mombasa hakuna uga wa kucheza mpira. Hata timu yetu ya Bandari inaenda kucheza mpira Kwale County. Hakuna kiwanja cha kimataifa ambayo leo AFCON inakuja kuchezwa Kenya, Tanzania na Uganda. Nyota wa mpira katika taifa la Kenya wengi wao wametokea Pwani, lakini leo hatuna fursa. So tutamlaumu nani?
Haya.
Tutalaumu, tutasema hizo ni, wajua kule kwetu kuna masuala mengi ya historical injustices, lakini sasa ni miaka 10 baada ya ugatuzi na kuna mambo muhimu ambayo yamegatuliwa kama shule za chekechea zimegatuliwa. Ikiwa gavana wako hakuwekeza katika shule ya chekechea, utarudi tena ulaumu serikali ya kitaifa? Ikiwa kuna zile hospitali ambazo ziko chini ya mikono ya serikali za gatuzi, kwa sababu afya imegatuliwa. Ikiwa hakuna dawa katika zile serikali, bado tutarudi tuseme rais ni mbaya, tuseme serikali kuu ni mbaya?
Ni kila kiongozi ajibike.
Ha? Sisi tukiwa kule mashinani, mambo ya uchumi samawati na ukulima yamegatuliwa. Mbegu zinashikwa na serikali za gatuzi. Ukitaka kuwekea watu wako fish pond ni serikali ya gatuzi. Ukitaka kuwekea watu wako ng'ombe, tunaona bara watu wanapewa ng'ombe nini nini. Lakini je, tutarudi tena tulaumu serikali kuu?
Ni kila kiongozi ajibike.
Kwa hivyo tulipiga kura 6. Hiyo ndio civic education ambayo jamii yetu wanaikataa. Lakini leo utasikia ile Finance Act ikipita, utasikia rais ni mbaya, serikali ya Ruto ni mbaya, lakini wanaoipigia Finance Act kura ni nani? Wanaoipigia kura Finance Bill ni kina nani? Ni wajumbe wetu. Kwa hivyo kila mtu anapaswa achukue majukumu yake. Ndiposa mimi nimekaa hapa kama msimamizi wa gatuzi 47. Mimi si kiongozi wa Mombasa pekee. Mimi ni seneta wa Kenya nzima. Naweza kuzungumzia swala lolote katika taifa ya Kenya linalohusiana na ugatuzi. So ninapozungumzia ugatuzi, kwa mfano sasa dadangu, kuna maswala ya mugokaa yanaendelea katika gatuzi za Pwani. Tumeona magavana wetu wamepiga marufuku. Lakini je, mugokaa unauzwa Pwani peke yake?
Hauzwi pwani, unauzwa maeneo mengine nchini.
Unauzwa maeneo mengine yote. Kwa hivyo ikiwa mugokaa ni mbaya kwa watoto wa Mombasa, basi mugokaa ni mbaya kwa taifa la Kenya. Na hakuna siku gavana ataweza kukiuka sheria ya Kenya ya serikali ama ya nchi akisema analinda watu wake. Haiwezekani. Kuna ngazi ambazo zinastahiki kupandwa. Kwa mfano mimi nimeuliza Mombasa, gavana wetu amepiga marufuku ya mugokaa. Yule mtu aliyeshikwa na mugokaa anapelekwa kotini, atashikwa na askari wa Kanjo, atapelekwa koti ya Kanjo, lakini yule mtu bado ako na nafasi ya kuenda kuappeal, aende High Court. Akifika High Court, prosecutor anamprosecute makosa gani? Kwa sababu bado mugokaa Uko kisheria mahali pake. Kwa hivyo tunafaa sisi kama viongozi tuache kuamsha hisia za wananchi ili kuwafikia malengo yetu ya kisiasa.
Haya.
Tunapaswa kufanya lile linalostahili, kwa sababu mimi nilishika Kurani na picha yangu iko kwa ofisi yangu, nikasema nitailinda katiba ya Kenya.
Ya nchi.
Wamebadilisha, wamefanya filifinyange, wanasema oh, mtoto wa kike hana haya. Wajua hapo ndo huwa tunapatikana, hata haoni haya mtoto wa Kiislamu. Mimi nataka kuambia watu wa Mombasa na Pwani, tembo limeharamishwa katika Qurani, lakini tembo linapewa leseni na serikali za gatuzi kwa sababu ni sheria ya Kenya imepasisha ni tembo gani linastahiki.